Za spoti, huku ulimwengu ukiwaomboleza mshikilizi wa rekodi ya dunia ya marathon Kelvin Kiptum na kocha wake Gervais Hakizimana, wanariadha waliokuwa wakishirikiana naye mazoezini eneo la Chepkorio, kaunti ya Elgeyo Marakwet, wamesitisha mazoezi yao kwa heshima ya nyota huyo na kocha wake. Ripota wetu Steve Keter alikutana na wanariadha hao na kuandaa taarifa ifuatayo.
Katika nyumba hii ya kupanga katika mtaa wa Small Town Chepkorio, tunakutana na wanariadha hao barazani, nyuso za msononeko, ishara kwamba huzuni umewagubika.
Tumepoteza tu mtu mwenye amekuwa akitusupport sana. Anatuambia asubuhi tuamke saa fulani, kama ni 5:30, kama ni 4 sharp, yeye ndio anatuambia tukutane saa fulani. Tunakutana kwa barabara, tunapanda gari yake, hiyo gari ya Kiptum. Yeye sasa ndio anatupeleka.
Doncat Komon alikuwa akifanya mazoezi na Kiptum kwa muda wa miaka 3. Alishangazwa zaidi na Kiptum kutompigia simu Jumatatu asubuhi ilivyo ada.
Nilipata ripoti kama nimetoka mazoezi. Nilifika start, sikupata mtu start. So nikajiuliza watu wameenda wapi? Nikaenda mazoezi, kurudi kupata simu, ma missed call imejaa. So ndio nikaanza kuulizia kuliendaje.
Wanariadha hao wanasema mara ya mwisho kutangamana na Kiptum ilikuwa Jumapili saa 4 asubuhi baada ya mazoezi eneo la Flospa.
So tukamaliza hiyo Flospa, nakimbia 21 kilometers, yeye akimbia 22. So after kumaliza tu program, coach nakasema kesho ni program as usual, it's always on Monday.
Wanariadha hao wanakiri kwamba Kiptum alikuwa akikidhi mahitaji yao mazoezini kama vile vifaa vya mazoezi na kodi ya nyumba.
Ukitaka chakula unamwambia anakubuyia chakula, facilities. Hata ukitaka kuenda races, small races, anakuwa anakusupport uende maraces, anakuregisteria. So Kiptum was a good person.
Steve Keter, NTV.